Kwa sasa maswali bado ni mengi sana kuhusiana na situation ambazo zinazotokea hapa nchini Marekani, kuhusiana na situation za vifo ambavyo vinatokea kwa vijana hapa nchini Marekani. Amefikia situation kama takriban zaidi ya watu saba au sita kama sijasahau, ambao ni wote ni vijana tena wadogo kabisa, ambao wamekwenda kuiaga dunia kwa kufa kwa vifo ambavyo vya kutatanisha kabisa. Kitu hicho kimeleta uoga ndani ya vijana na kuleta uoga na watu kwenda kupaza sauti zao na kwenda kutaka wazee wafanye vitu, wazee wafanye kitu au wazee wakutane wajadili kuhusiana na hizi hali ambazo zinatokea nchini Marekani. Mpaka sasa watu wengi wamekwenda kutoa wito na kulaani kabisa kitendo hichi ambacho kinachoendelea kwa jamii ya Wabembe hapa nchini Marekani. Wabembe wamekwenda kuwa na vifo vingi visivyokuwa kabisa vya kawaida. Watu wamekwenda kufa bila hatia yoyote kabisa. Mpaka hapo kuna voice note ambayo mzee fulani amekwenda kuiposti kwenye akaunti yake, akadai kama ile voice yake anaomba isambazwe kwa sehemu yoyote ile ili watu wapate kusikia kile ambacho amekisema. Watu wana maswali kuhusiana na situation ambazo zinatokea hapa nchini Marekani. Mpaka sasa ni vijana zaidi ya sita au saba kama sijasahau ambao wameshapoteza maisha. Vijana wamekwenda kutoa wito kwa viongozi ambao wamesimamia au M Mbondo nchini Marekani, wamekwenda kusema kwamba wanaomba M Mbondo wakae chini wa discuss jambo hili, wala wasilidharau, maana jambo hili ni kubwa sana. Na kitu ambacho kinakuja kutoa surprise kwa vijana ni pale wazee wanakwenda kukaa kimya kabisa na kama vile kuridhika na hii hali ambayo inatokea. Kuna kijana mmoja ambaye aliotoa clip ya kusema kwamba ni kama vile analaumu wazee na kusema kwamba wazee ni kama vile wameridhika na jambo hili ambalo linatokea nchini Marekani. Kwa hiyo kijana naomba wazee wasimame imara, watetee au wafanye kitu kuhusiana na situation ambayo inatokea, maana bila hivyo vijana wote watakuja kuangamia. Kiukweli kitu hichi kimeleta simanzi, kimeleta uoga ndani ya vijana na wasio kwa vijana pia, maana watu wamekwenda kulia sana, watu wanakwenda kukata tamaa hata ya kuishi. Kuna clip ambazo zina trend mtandaoni hadi sasa, vijana wamekwenda kujirekodi kupitia simu zao za mkononi na kwenda kutoa maneno tofauti tofauti kwenye media au kwenye radio tofauti tofauti, na kwenda kusema kwamba wazee hii hali yote wanaijua na wanaielewa mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo wanaomba wazee hichi kitu wakifanye, maana bado mapema sana, kwa sababu kikiendelea vijana wote watakuja kuisha kabisa. Wamekwenda kudai na umoja au M Mbondo wafanye kitu kuhusiana na situation ambayo inatokea hapa nchini Marekani, isiyo tu M Mbondo kwenye masherehe, hapana, kuja kuleta furaha, watakuja ku protect watu wote na kuleta furaha katika familia zingine. Vijana wanatoa wito kwa wazee, wanaomba wazee wafanye kitu kuhusiana na situation kusaidia jamii ambayo ipo inawazunguka muda huu, maana kila muda wanakuwa na discuss ile neno kama kijana ndo ambaye anamzika mzee, lakini muda huu ni mzee ndo ambaye anamzika kijana. Hapa ni Henry Media, nitakuomba tu usikose kusubscribe, na mimi ni Ambrose Koji Diedo, na kuomba tu na kuomba share hichi kitu kwa mbali kabisa, kwa kutusaidia kusupport kazi yetu ambayo tunaifanya. Asante sana.